Mtazamaji wa Uhondo TV, taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka kwa mwandishi wa habari za michezo hapa nchini Tanzania, Shafi Dauda, ambapo ameshare taarifa hiyo iliandikwa na Abubakar Kisando kutoka kule Zanzibar, ambapo taarifa ikieleza kuwa kiungo wa Yanga Faisal Salum Abdallah Fei Toto asubuhi ya leo Alhamisi Desemba 29 mwaka ukiwa ni wa 2022 amechezea timu yake ya zamani JKU kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kwenye uwanja wa Mazao Zedong, ambapo JKU alifanikiwa kupata ushindi wa bao 4-2. Katika mchezo huo Fei alicheza dakika 45 za kipindi cha pili, ambapo wakati anaingia Fei, JKU walikuwa tayari wapo nyuma kwa mabao 2-0. Lakini baada ya kuingia Fei, JKU walifanikiwa kusawazisha mabao hayo na kuongeza mengine mawili, huku Fei akifunga bao moja kati ya mabao hayo manne na akiwa na msaada mkubwa wa kupatikana mabao hayo. Mwandishi wa habari hii alifanya jitihada za kuzungumza na Fei mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, lakini Fei alimuomba kutozungumza chochote. Nikinukuu, "Naomba nisiongee chochote, naomba sana, ikifika siku ya kuongea nitaongea," alisema Fei, mwisho wa kunukuu. Si kwa mara ya kwanza Fei kuonekana kuchezea JKU, kwani ndio timu yake ya zamani aliondoka mwaka 2018 kabla ya kujiunga na Yanga. Jumamosi ya Disemba 24, 2022, kupitia mitandao yake ya kijamii Fei aliwaaga wananchi, huku timu yake hiyo hiyo ikitoa taarifa ya kuwa bado Fei ana mkataba na Yanga mpaka Mei 30, 2024. Hivi karibuni ikumbukwe kuwa ziliibuka taarifa kuwa Fei huenda akajiunga na Azam FC kutokana na dau nono aliloahidiwa, ambapo yeye binafsi aliwahi kusema hachezi mpira kuwafurahisha watu, bali anacheza soka kwa kuangalia wapi kuna maslahi. Hizi ni miongoni tu mwa zile update mbalimbali za kimichezo. Nikusii tu endelea kufuatilia Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.